Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah al-qa'il ba'da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa laqad karramna bani Adam. Wa usalli wa usallim ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Al-qa'il an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa maulana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, fa ya ikhwatal mu'minina wa ya qurras al-aqida, usikum wa usi nafsi bitaqwa maulana subhanahu wa ta'ala. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia ziada ya rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii adhim kuwahusieni waja wa Allah pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wajibu kumcha Allah, kwani ndiko ambako tunakoyapa thamani matendo yetu yaliyokuwa mazuri, na ndiko ambako tunazipa thamani ibada zetu ambazo tunazifanya kuwa ni sehemu ya utaratibu wa maisha yetu. Kwa ni wajibu kuhusiana, na ndio bora ya usia aliotuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukiwa tumekutana katika Ijumaa nyingine, miongoni mwa Ijumaa chache zilizokuwa mwishoni mwa mwaka huu wa 1445 Hijria, tupo katika mwezi wa 12 Hijria 1445 ambao ndio huu mfungo tatu. Baada ya nyusia nyingi na maelekezo mengi ambayo tumepata muda wa kuhusiana na makhatibu mbalimbali wamepata kutuambia na kutuelekeza juu ya kuhakikisha kwamba tunafanya kile kinachotakiwa kufanywa na kila mmoja wetu, yakusanye yote yale ambayo umeambiwa na tumeambiwa, kwa kutambua kwamba sababu ya kila ambacho tumeambiwa katika tunayotakiwa kuyafanya ama katika tunayotakiwa kutoyafanya ni kwa sababu ya utukufu wa mwanadamu aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah aliposema ndani ya Qur'ani, walaqad karramna bani Adam, na kwa hakika wallahi tumemtukuza mwanadamu, kuonesha nafasi ya mwanadamu ni mheshimiwa katika ulimwengu. Ikiwa mwanadamu wewe ni mheshimiwa ambaye nafasi hii amekupa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akaleta Qur'ani ambayo inakupa miongozo ya namna ya kuilinda heshima aliyokupa yeye Subhanahu wa Ta'ala. Aya yote iliyokuwemo ndani ya Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, cha kwanza inachozungumzia aya hiyo si kingine bali ni thamani yako na nafasi yako ya kuwa wewe ni mheshimiwa ambaye ametukuzwa na kuheshimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yoyote utakayoiona ndani ya Qur'ani, elewa nafasi yake ni hiyo ndani ya maisha yako. Hata kama ukiuliza mbona tabbat yada abi lahabin wa tabba, mbona ile inaonesha Abi Lahabi kupewa laana ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuonesha namna gani ameangamia. Iko wapi nafasi ya utukufu wa mwanadamu?
Ndani ya hiyo hiyo aya ameangamizwa Abu Lahabi kwa yale aliyoyafanya, lakini kilichompelekea ni kumpinga kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye aliletwa kwa ajili ya kuhakikisha mwanadamu ni mheshimiwa na azijue taratibu na sheria zinazompasa kuzifuata ili ailinde nafasi yake ya uheshimiwa katika ulimwengu. Hivyo basi, ukiona Mwenyezi Mungu anakuamrisha katika jambo ulifanye, jua kwamba amelenga kuutukuza uheshimiwa wako. Kwenda kinyume na maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa amri yake kufanya ukaamua usifanye, ama amri yake kutokufanya ukaamua ufanye, elewa kwamba huko ni kujidharau na kujishusha nafasi aliyokuweka Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Mmoja katika mabwana anasema, waman yahun yashuli alawanu alayhi fama li jurhin bimayitin ilamu. Waman yahun yashuli alhawanu alayhi, mara zote ukimwona mtu akajidharau yeye mwenyewe, basi na wengine pia hupata wepesi wa kumdharau. Kwa nini? Kwa sababu maiti, yani mwanadamu aliyekufa, mzoga wake ule, hata ukichukua sindano ukauchoma choma, hautokupa ishara ya kupata maumivu, kwa sababu wenyewe hauna hali yoyote ya kupata maumivu hayo. Kwa hiyo na wewe mwanadamu kuishi nje ya maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanayokutaka uyafuate kwa kufanya ama uyafuate kwa kuyaacha hayo unayokatazwa, kwenda kinyume ni kujidharau, kuidharau nafasi yako, kujishusha na kumuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakosea kile anachokuelekeza, ilhali yeye ndiyo aliyekupa nafasi ya kuwa wewe ni mheshimiwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa aya na amri alizotuamrisha nazo katika Qur'an ni pale aliposema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni. Ndiyo amri aliyotoa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena kuoa kwenyewe msikurupuke, zingatieni vigezo na masharti sahihi kwa wale mnaotaka kuwaoa, ili muweze kupata maana ya kutakiwa kuoa mbele ya Allah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama haikutosha hiyo, ujio wake katika kufikisha maneno ya Allah, maisha yake Mtume Muhammad, maneno yake yeye Mtume Muhammad ni kufasiri kiwazi zaidi maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili liko wazi pale Mwenyezi Mungu aliposema, laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwamba mtume ni kiigizo chema, kuonesha kila anachokifanya mtume na kila anachokisema mtume Mwenyezi Mungu amekithibitisha ndio mwenendo sahihi anaotaka na kuuridhia yeye tabaraka wa taala. Ikiwa hivyo ndivyo, basi tuiangalie hii amri ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na swala zima la ndoa, amri ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaisindikiza na maneno yake aliposema, an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni, kwamba ndoa ni katika mwenendo sahihi niliyokuja nao ndani ya maisha yenu. Yoyote mwenye kuuchukia mwenendo huu, basi yeye sio katika mimi. Kwa nini tuitazame ndoa? Tuitazame ndoa kwa sababu kubwa mbili, ijapokuwa sababu ziko nyingi, lakini leo tutumie sababu kubwa mbili. Sababu ya kwanza, kabla ya ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mitume ya Allah mbalimbali ambayo ilikuja kulingania katika ulimwengu kwa amri za Allah, Mwanadamu aliishi katika maisha yasiyokuwa na kuheshimisha ule wanadamu aliyoutukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walikuwa na ndoa za ajabu ajabu huko nyuma. Kulikuwa na ndoa za kikundi, kulikuwa na ndoa za watu kubadilishana bidhaa, mubadala. Mtu anakuja na binti yake, anachukua kitu kwako, anachochukua na shida nacho, anakupa yule binti kwamba ni mali yako. Au kampenda dada yako, anakuletea dada yake, chukua dada yangu. Au nimempenda mama yako, nipe mama yako, mchukue dada yangu, huyo mkeo na huyo mke wangu mimi. Ama ndoa za kikundi ambazo ilikuwa ndani ya mtaa, pakipatikana binti amevunja ungo, vijana hupewa taarifa, wakatafuta siku, wakamchukua yule binti, wakaivamia ile nyumba, na vijana wale wakamuingilia kwa zamu, na kila mmoja akahakikisha zile spam zake anamwaga ndani ya mwili wa yule mwanamke. Kisha baada ya hapo pakaangaliwa matokeo, baada ya miezi kadhaa amebeba mimba, amepata ujauzito. Kama amepata ujauzito, panasubiriwa atakapojifungua. Akijifungua mtoto amefanana na nani katika wale vijana 10 waliokuja kufanya lile jambo hapa? Aliyefanana na mtoto yule anaambiwa huyu ndio mkeo wewe. Kulikuwa na ndoa hizo, lakini ujio wa Uislamu na ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaweka wazi ndani ya Qur'ani, fankihu ma taba lakum minan nisa. Zingatia sehemu mbili katika aya hii zituongoze katika hotuba yetu ya leo. Neno la kwanza fankihu, oeni, lakini la pili minan nisa, kutokana na wanawake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat watawasaw bil haqqi watawasaw bis sabr. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah, salatuna wa salamuna ala sayyidina rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Amma ba'du, marratan thaniya, fa usikum ibadallah wa usi nafsi bitaqwa Maulana subhanahu wa ta'ala. Kwa mara nyingine niwahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-a'izza, asilimia kubwa ambao tumekutana katika nyumba ya Allah, naamini tupo katika maisha ya ndoa. Tunaishi katika ndoa ambazo ametuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa bahati kubwa haingii mtu katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumwabudu Mwenyezi Mungu ila ndoa yake itakuwa ni katika vile vigezo viwili tulivyosema tuishi navyo katika khutba ya leo. Fankihu ma taba lakum minan nisa, maana yake ameoa na aliyemuoa ni mwanamke. Hivyo ndio vigezo viwili leo vya kuishi navyo. Naamini sio sote, lakini asilimia zaidi ya 70-80 tutakuwa tupo katika maisha hayo. Mwenyezi Mungu awazidishieni subra na awazidishieni mapenzi katika ndoa zenu. Lakini kwa bahati mbaya tupo katika ulimwengu leo unageuza baadhi ya mambo kutoka katika sheria ya Allah kuja katika matakwa ya hisia za mwanadamu, kiasi ambacho unaondosha ile thamani na heshima ya mwanadamu. Mwenyezi Mungu aliposema oweni, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja kusema an-nikahu min sunnati, wanawachuoni wakatufungulia zaidi haya, wakatufikisha mahala, wakatutajia mambo matano ambayo hayo ndiyo ukamilifu wa ndoa ya mtu anayetaka kuoa. Mambo matano ya kuzingatia. Yaani, ili iwe ndoa yako imekuwa ni ndoa, lazima zipatikane nguzo tano. Mambo matano haya, la kwanza, ili ndoa iwe ndoa lazima apatikane mwenye sifa ya kuoa, mume. Ukimsoma huyu mume katika masharti mengi, chukua sharti moja tu, anasema sharti lake namba moja, awe ni mwanamume wa hakika. Hiyo ni sharti la kwanza katika nguzo hiyo. Lakini nguzo ya pili, ili iwe ndoa apatikane mke, yani huyo mwenye kuolewa awepo. Sio lazima awepo pale wakati ndoa inafungishwa, ila awepo, yuko hai na ana vigezo vyake naye pia. Lakini chukua kigezo kimoja tu kwamba awe ni mwanamke wa hakika, asiyo mwanamke wa mchongo mchongo, wa kubahatisha, wa kutengenezwa, awe mwanamke wa hakika. Jambo la tatu katika hayo mambo matano yanayoifanya kuwa ndoa ikawa ni ndoa yenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, apatikane walii, yani muozeshaji, kwamba huyu anamuidhinisha huyu anayetaka kuoa kwamba wewe unataka kumuoa binti yangu, basi mimi ninakuidhinisha, umekidhi vigezo, wewe ni mtu sahihi, ninakuozesha binti yangu fulani binti nini. Jambo la nne, wapatikane mashahidi wawili waadilifu ambao wataweza kuelezea kikiulizwa chochote kuhusiana na hii ndoa. Wanasikia kinachosemwa, wanaelewa kinachosemwa. Na jambo la tano, lipatikane tamko la makabidhiano. Ukihudhuria katika ndoa, kabla hawajashikishwa mikono baina ya wali na yule muoaji, mashehe husoma khutba ndefu, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu, mwingine nahmaduka Allahumma ya man awdaha lana min shari'ati muhammadiyya. Kila mmoja na namna ya ufundi wa khutba atakazokuwa nazo. Yule akimaliza ile khutba yake, ndipo atakapomwambia wali, mshike mkono bwana harusi, kisha akawatamkisha maneno yanayothibitisha kwamba sasa ndoa inakwenda kukamilika. Kwanza tunatakiwa kufahamu maneno yote aliyoyasema shekhe ya Kiarabu na mikogo aliyokuwa nayo na ufasaha aliokuwa nao, haya yote sio ndoa wala haudhishi bana. Analikabidhi jambo katika mikono ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaonesha thamani yenu nyinyi ambao mmeamua kuingia katika jambo hili kwamba mnafanya sawa sawa. Mwenyezi Mungu alisema wala taqrabu zina, Mungu amesema wankihu layama, Mungu amesema fankihu ma tab, Mungu amesema kadha wa kadha. Kwa hiyo manake mnafanya jambo sahihi katika kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akimaliza mwisho sasa ndiyo anawaelekeza wawili wale wapate kuozeshana. Ndoa ni maneno mawili tu, nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani, na muaji akajibu nimemuoa binti yako fulani binti fulani. Ndoa imekwisha hapo. Hivi ni kweli Mwenyezi Mungu anaikataza zinaa na akaruhusu tendo la ndoa ambalo ukamilifu wa tendo hili la ndoa ni kuambiwa tu kwamba nimekuozesha binti yangu fulani binti fulani, na mume akajibu nimemuoa binti yako fulani binti fulani. Neno hili tulitoshe kuwahalalisha hawa watu kutoka kwenye zinaa kuja katika tendo la ndoa. Litoshe neno hili kuwatoa katika madhambi kuja katika thawabu. Neno hili tu kwamba nimekuozesha, nimemuoa. Ukiliona ni neno dogo sana, lakini ni neno kubwa ambalo wengi wenu au wengi wetu litatupa dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhima gani? Kinachozingatiwa hapa, mbali na masala ya kusema nimekuozesha Na yeye pia akasema nimemuoa. Kinachozingatiwa cha kwanza, zile nguzo tano, katika zile tano ambayo ukiitoa hii ya sigha ya tamko, zile nne zilizobakia ni nguzo zilizokamilika. Mume huyu anayeoa ni mume kweli, anafaa kuoa? Huyu mke anayeolewa ni mke kweli, ni mwanamke yakini? Huyu walii anayekuja kuozesha ni walii kweli anayefaa kuozesha? Na hapa ndio kwenye matatizo ya ndoa nyingi katika jamii yetu ya leo. Kuna watu mmeoa lakini ndoa zenu hazijapita. Kwa nini? Kwa sababu uliozeshwa na mjomba wa biharusi. Mtanisamehe wajomba, lakini kuna wajomba katika baadhi ya familia wao ndo final say wao. Unakwenda katika ndoa unamkuta amekaa pembeni kwenye kiti, amepiga maoni yake nyeusi ya jua usiku wa saa 2. Amekaa kwenye kiti, hatoagi salamu huyo, anakusubiri wewe ndio msalimie, manake yeye siku ile ndio baba muozeshaji. Kipindi cha joto kali amepiga koti zito, utasema tuko Mafinga kwenye baridi. Tunaingia pale kutaka kupeana ridhaa, unamuuliza walii yuko wapi? Yeye anakusikia lakini hajibu kama ni mimi huyu. Anatokea mtu mwingine, walii ni yule kule. Wako watu wanaelewa kwamba pakizungumzwa walii anazungumzwa mtu aliyemlea yule binti, au akizungumzwa walii anazungumzwa mtu ambaye ndio alikuwa akimsomesha yule binti. Uislamu hauko katika utaratibu huo unavyofikiria wewe. Yaani Uislamu hauwezi kukuwekea kipengele kidogo cha kukupa mke kwamba nimekuozesha na wewe ukasema nimemuoa tayari kashakuwa mkeo, alafu ikawa hakuna masharti huku ambayo yanakutengenezea ugumu wa kulipata lile tamko ila upite katika njia za sawa sawa. Hamna Uislamu huo. Ni sawa sawa na maisha leo ya mjini tu, huwa tunasema mara nyingi, umekwenda katika mgahawa unakunywa chai, unataka kwenda kulipa na kuja mtu anakuambia ushalipiwa. Na wewe ukasema tu asante bwana. Mtoto wa mjini hawezi kukubali, lazima atauliza kanilipia nani? Na unapouliza kakulipia nani, ukaambiwa kijemba nyemba moja amekaa pembeni kwenye kona kule. Ukimwangalia pia anasema six pack, kifua kimetuna, ana kapelo yake ameziba macho aonekane, unaambia yule ndo kakulipia. Utaondoka au utagombana kidogo? Lazima ugombane. Kwa nini anilipia? Nataka nini? Nalipa mwenyewe, si nimekuja, nitalipa mwenyewe. Sasa Uislamu nao haupo rahisi hivyo kwamba nimekuozesha ukasema nimemuoa, habari zimekwisha hapo. Haina maana kwamba msiwalipie watu, walipieni, lakini muwe na nasaba ambayo inaondosha utata baina yenu katika kumlipia. Usikurupuke ukamlipia mtu ambaye hauna nasaba naye. Sasa nimekuozesha, nimemuoa, haitoshi kwa kwamba kwa urahisi huu ndoa ishapita. Na mko watu mnarahisisha haya mambo katika maisha yenu. Binti anataka kuolewa, utaozesha wewe. Nani anayeozesha? Nikutajie mawalii wasiopungua 7 leo, alafu jiulize wewe ulipooa nani aliyekuozesha katika hao? Wali namba 1 anayepaswa kukupa mke ni baba mzazi wa binti unayemuoa, ikiwa huyo binti mwenyewe alizaliwa ndani ya ndoa na mzee huyo. Akisema kuzaliwa ndani ya ndoa ni ile siku iliyotungwa mimba ile, sio siku aliozaliwa, siku iliyotungwa ile mimba yake. Wazazi wake walikuwa wameoana, baba mzazi huyu ndo namba 1. Mtu wa pili ni babu mzaa baba. Mtu wa tatu ni kaka yake huyo muolewa ambaye ni baba mmoja mama mmoja na yeye, na wote wamezaliwa ndani ya ndoa. Kwa haraka haraka tukiulizwa wewe hapa mtu wa tatu nani, utataja mtu wa tatu baba mkubwa au baba mdogo, kwa sababu baada ya baba ana ukubwa zake. Kuna mababa, kwa nini tumchukue mtoto wakati mababa wapo? Lakini Uislamu hauko hivyo. Uislamu una taratibu zake. Mtu wa nne atakayehusika na ndoa hii kuozesha, ikiwa hawa watatu wa juu hawapo, ni kaka wa baba mmoja na huyu muolewa, sio kaka wa mama mmoja, kaka wa baba mmoja.
Kwa sharti lile lile kwamba alizaliwa, yani ndoa nini, mimba yake ilitungwa wakati wazazi wake wameoana. Mtu wa tano sasa ndo anakuja ami, baba mkubwa si baba mdogo, kwa sharti nao wawe baba mmoja mama mmoja, na baba wa huyu bi harusi nao pia walizaliwa au ndoa zao ni mimba zao zilitungwa ilhali wako ndani ya ndoa wazee wao. Mtu wa sita anakuja ami upande wa baba. Mtu wa saba anakuja mtoto wa ami. Unaendelea hivyo. Ni kipengele gani anaingia mjomba hapa katika vipengele hivi? Kuna watu leo tumeoa, lakini waliotuozesha ni wajomba, na wajomba wengine mmo mnaozesha watoto wa dada zenu. Hampo katika uwalii, msivunje ndoa za watu, mnahalalisha zinaa kwa sababu tu babake alikufa akakuachia majukumu yote. Kwa sababu baada ya kufa babake kikao kiliridhia kwamba wewe ndio uwe msimamizi wa familia hiyo. Masala ya kusimamia familia ni mengine na masala ya ndoa ni kitu kingine. Mtume anasema an-nikahu min sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Nani aliyekuozesha? Kafuatilie. Hata kama umezaa watoto 15 mpaka leo, hata kama ulioa mwaka 62, nenda kafuatilie tena nani alikuozesha. Isijekuwa unazini na binti ya watu badala ya kuishi naye kama mke wa halali katika maisha yako. Athari yake ama hatari yake, kuishi na mwanamke ambaye uliozeshwa nje ya taratibu za Uislamu na mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza mnazini, lakini la pili utakuja kumrithisha haki za watu ambaye hahusiki. Ndoa katika misingi yake ni kulinda heshima na thamani ya mwanadamu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia tuoe tena ni wanawake, zingatia kwamba pale unapokwenda kuoa, kwanza unayemuoa ni mwanamke wa hakika, na wali anayekuozesha wapange kwa utaratibu huo niliokutajia. Na wewe muozeshaji pia, naamini wengi wanayajua haya, lakini wakati mwingine tunakuwa na bahati mbaya ya kuto yafuata yale yanayotakiwa katika sheria, wakati mwingine kwa sababu tu za kibinadamu. Mtu anakwenda pale anauliza nani muozeshaji, nani wali, katajiwa, weka fata hapo, anasoma khutba yake ya ndoa, baada hapo shikaneni mikono, anaozesha. Nishawahi kushuhudia ndoa moja, tulikwenda na shehe wangu, tumekwenda tena, bahati nzuri tulikwenda na kadhi wa mkoa. Tumeingia pale pakaozeshwa na maswali yakaulizwa yakajibiwa, maswali vile tulivyouliza akajibiwa, yani vile walivyouliza mashehe akajibiwa sawa sawa, pakaozeshwa. Tumemaliza, ndio panaandaliwa karamu. Mmoja katika waliohudhuria pale, wenyeji wa ile nyumba, akamwita yule kadhi, shekhe, njoo kidogo. Akamwambia samahani. Samahani vipi? Akasema huyu binti huyu aliyemuozesha pale ni baba yake, lakini sio baba yake wa kumzaa. Kivipi? Anasema huyu binti baada ya kuzaliwa wazazi wake walipata ajali wakafa. Kwa hiyo akachukuliwa mdogo akalelewa na wazazi hawa ambao leo ndio wanamuozesha. Binti mwenyewe anajua kwamba hawa ndio wazazi wake waliomzaa, na hawa wazee wanajua kama yule sio mtoto wao wa kumzaa, lakini wanaficha hiyo aibu miaka mingi. Mimi leo nimeijua. Nilipokuja kwenye ndoa nilidhani labda hataozesha, lakini naona yeye ndo kasimamia lile jukumu. Kadhi ikabidi amwite yule bwana atete naye pembeni, kumuuliza huko na huko. Yule bwana akasema, kweli shekhe, kwani kuna ubaya? Mimi ndo nimemlea, mimi ndo nimemsomesha huyu, mimi ndio kila kitu katika maisha yake. Manake bahati mbaya zaidi ni kwamba yule mtoto anatumia mpaka ubini wa huyu bwana. So umemchukua mdogo, hata miezi miwili alikuwa hajafikisha, wala hata wiki sijui wiki mbili hajafikisha. Kwa hiyo ni mtoto wao kabisa, ila ni wachache wanaojua siri ile. Akaambia hakuna ndoa inayofungishwa kwa utaratibu huo. Ndoa ile ikarudiwa kufungishwa na upya. Tuulizane sisi leo, ni wangapi tumeoa pasina kuzingatia taratibu hizi? Ujumbe wangu katika maisha yako ni ile ndoa Katika utaratibu alioleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aliyekuozesha ni nani? Kitu cha msingi sana hichi. Kafuatilie ili uyaweke sawa mambo kabla hujarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimalizie, ziko ndoa zilizozuka pia katika ulimwengu, kwamba fulani amemchukua binti ya mtu ameishi naye nyumbani kwake, eti kwamba wakiishi miezi 3, miezi 6 tayari hawa ni wanandoa, au katika maisha yao wakioana tayari ni wanandoa, wakizaa tayari wao ni wanandoa. Yawezekana ni ndoa kwa utaratibu huo, sio utaratibu wa dini ya Kiislamu. Ikiwa mtaifuata kwamba hiyo ni ndoa kwa utaratibu huo mliouelewa nyinyi kwamba tukikaa miezi 6 tayari sisi tushakuwa ni wanandoa, mkifa pia basi mkaswaliwe na kuoshwa na hao wenye sheria kwamba mkikaa miezi 6 nyinyi ni wanandoa, msije huku. Kwa sababu mna tabia kwenye furaha mnakuwa na utaratibu wenu, lakini akishakuja majanga, mtu amekufa, unamkimbilia imamu aje kuosha maiti, aje kufanyaje, akasike. Sasa kama tunavyokimbiliana kwenye kuzika huku na mkakimbia vyumba vya maiti wenu kwa sababu mnawaogopa washakufa, basi anzeni huku kwenye ndoa, kimbilieni haraka. Almuhimu ni kwamba ujue Uislamu hautozuia ndoa, bali Uislamu unakupa utaratibu sahihi wa kuifungisha ndoa yako ili iwe halali na yenye radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an ashabi rasulillahi kullihim ajma'in. Al-Khalifa Sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, Sayyidina Umar al-Faruq, wa Sayyidina Uthman bin Affan, wa Sayyidina Ali bin Abi Talib. رضوان الله تعالى علينا وعلى كل أصحاب رسول الله أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، ولذكر الله تعالى عز وجل وأكبر. والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.